Tukupe mchapo.
Watu mbona wanakuwa na maneno mengi? Kukata utumbo, watu wanajua kukata utumbo au wanachukulia poa?
Kama wewe hujapenda au umependa ni sawa, lakini mimi moyo wangu nimeongea ukweli, na ukweli siku zote unakuweka huru.
Imagine pangekuwa hakuna mitandao, kwa hiyo kila mtu angekuwa na maisha yake tu kawaida, kwamba na mimba hivyo kawaida.
Ongeza bando.
Nimekuachia kubwa la maadui.
Jamani, unajua kuna wakati unaweza ukawa unatafuta wewe unamtafuta mbaya wako ni nani. Mimi kuna siku moja niliwahi kuandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Facebook, nikasema kwamba mchawi ni nafsi yako, mchawi ni kinywa chako. Vile namna unavyojinenea, vile namna unavyojitamkia wewe ndivyo itakavyokuwa. Na kuna nguvu kubwa sana katika kunena, kuna nguvu kubwa sana katika yale maneno ambayo unajiambia wewe. Kama umeshawahi kujiambia kwamba wewe ni wakufeli, kuna mtu anasema yani mimi, hey, haisemi ni mkorofi. Kwa hiyo yani automatically, yani wewe unakuwa hivyo ni mkorofi. Yani mimi, I say yani mimi ni maskini jamani, unakuwa hivyo maskini. Yani mimi we, yani mimi nazingua. Yani unajikuta unakuwa mzinguaji. Sasa jana tulikutana na visa viwili. Kisa kimoja,
Tuwape kimoja kingine tuwapa siku nyingine.
yani kile nataka niwape kwamba huyu mwenye kisa cha pili huyu atakuja kuishia kama huyu wa kisa cha kwanza.
Okay, good. Sawa.
Huyu wa kisa cha pili.
Sawa. Kwa hiyo utaunganisha eh?
Yes, nitaunganisha.
Good.
Sasa nitaanza na kile kisa cha pili alafu baadaye nitakuja kuambia kisa cha kwanza kwa nini huyu wa kisa cha pili atakuja kuwa kama kisa cha kwanza. Unajua saa nyingine kuna wakati unaweza ukajiona kama vile una mikosi sana. Unaweza ukajiona kama vile wewe Mwenyezi Mungu amekusahau. Alafu ukajiona kama vile uko na bahati mbaya kwako mambo yaendi vizuri. Lakini ushawahi kujichunguza tabia zako? Tabia zako ni tabia za namna gani? Je, tabia zako sio kizuizi cha wewe kuingia katika ramani ya waliofanikiwa? Tabia zako sio ndio hizo zinazokufanya uwe na hali ngumu zaidi kiuchumi. Sasa wafanya biashara, hivi mfanya biashara, wewe bosi wako ni nani? Mfanya biashara nakuuliza bosi wako ni nani?
Ni yeye mwenyewe. Si ni Yeah, okay, good.
Bosi wake ni mteja.
Sawa.
Si unanielewa vizuri? Bosi wake ni mteja. Mteja anapokwenda pale kununua bidhaa, ina maana ile pesa anayolipa kununua bidhaa, mfanyabiashara yeye ameshapanga, fanya, njoo, kuja.
Ndio inampa maisha
Changamka. Sijui unanielewa vizuri. Ina maana mteja anapokwenda pale kununua, wewe tayari ile bei uliyoipanga, ina maana na faida yake ipo mule mule. Ile faida ndio utaweza kufanya vitu vyako vingine na kuendelea kukuza mtaji katika biashara yako. Sasa mteja anapokuja, yule tajiri yako anapokuja, alafu unapoonyesha utovu wa nidhamu, unategemea nini? Kwamba kesho atarejea tena. Alafu kitu kingine ambacho ukijui, mteja wako yule anayekuja pale na unamhudumia vibaya, yule ndiye PR wako ambaye atakwenda kukusema vizuri ama kukusema vibaya kwa wateja wengine.
ama kukusema vibaya
Rita alizungumza hapa, ilikopo ni Jumatatu, kwamba yeye kuna mtu alimuelekeza kwenda kutengeneza kucha. Niambie, yule Liz angetoa huduma mbaya kwa yule mtu aliyemwelekeza Rita, je, angethubutu kumwelekeza Rita aende pale akapate huduma? Kwa sababu Liz alimhudumia vizuri mteja A, na yule mteja A akaenda kumsimulia vizuri Liz kwa mteja B, ndipo mteja B akathubutu na yeye kwenda kupata huduma kwa Liz, na bado mteja B akaendelea kumtangaza Liz kutokana na huduma nzuri aliyofanya nini, aliyoitoa.
aliyoifanya.
Sasa kwa nini tunakwambia jana tumekutana na mfanyabiashara mmoja? Jamani, yule mfanyabiashara atoboi maisha.
Kwa kweli kwa tabia ile uwezi.
Kwa tabia yake atoboi maisha. Kwanza ni short temper. Sio, unanielewa vizuri?
Ana hasira zile za haraka alafu hapoi.
Yaani ana hasira za pa, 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 pa. Hapoi mama.
Hata ukimwomba msamaha yani hajui maana ya msamaha.
Haelewi. Yaani anapenda kuongea sana. Nikapata picha nikasema isee, huyu kaka yani mkewe yuko na shida sana. Na uzuri akatujibu pale, kwanza mwanamke mwenyewe nimeachana naye.
Nimeachana naye jana.
Si unanielewa vizuri? Yaani Mungu Baba, waepushe hao wanawake watakao kwenda kukutana na yule kaka.
Ni balaa.
Waepushe kabisa, kwa sababu watakwenda kukutana na bomu ambalo likilipuka hakuna atakayepona. Tutarudi kule kwenye mambo ya Hiroshima, ndio lile bomu la yule kaka. Yule kaka, jamani, kwenye biashara, unapofanya biashara tegemea vitu vingi kutokea.
Vikwazo na maudhi kutoka kwa mteja wako lazima viwepo.
Umeona? Yes. Lakini unapokutana na mteja ambaye amekiri kufanya kosa, anapotambua kwamba amekukosea, basi wewe mfanyabiashara kuwa mwelewa.
Makosa.
Si unanielewa vizuri? Kaka alikosa riziki jana na alipoteza muda kutokana na nini? Na kauli zake.
Anafanya biashara ya usafirishaji, hiyo ndio biashara yake.
Yes.
Na tulimbook tulikuwa tunataka kutoka nyumbani hapa, tutoke kazini kuelekea majumbani.
Ehe. Ehe. Asipeleke mahali. Sasa unajua Ikatokea dharura moja. Wakati tunatoka ikatokea kidogo kitu kwamba bwana kuna kitu fulani hakiko sawa. Na uzuri Mwenyezi Mungu sasa hivi eti Mwenyezi Mungu nataka sasa hivi teknolojia imerahisisha. Halo bwana, sasa sikiliza. Kwa sababu hatujafika ule muda wa kikomo wa kusubiri, unaweza kwenda kwa sababu hapa kuna kazi imejine. Haina shida, haina shida. Mimi nakusubiri tu. Tutazungumza, mambo yatakwenda vizuri. Sawa, uko sawa, haina tatizo, haina tatizo. Ai, kaenda sasa bwana muda umeenda sana bwana. Aro, haina tatizo, mimi nakusubiri tu, mbona tutaongea fresh tutamaliza. Kumbe anavyosema vile makasiriko yanazidi kujaa moyoni. Haya tulivyotoka, hey jamani samahani sana jamani mdogo wetu, maana tumechelewa. Unajua, yani sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Umenikosea sana, umenikosea sana. Sio vizuri, yani sitapenda kabisa. Niambia sawa jamani, sio maana tumeomba samahani. Samahani sana. Unajua hizi kazi, kuna wakati unaweza ukadhani umemaliza kumbe hujamaliza. Sasa kuna kazi moja ilijitokeza wakati tunaondoka na ilikuwa si sawa kuiacha ikiwa ile kazi haijakamilishwa. Ilitupasa tuikamilishe kisha ndio turejee. Ndio maana tunakuomba radhi kwa hilo. Lakini hebu chukulia kama ndio ungekuwa ni wewe. Hivi sasa niambia, ni mtu ambaye unamuomba samahani, yani tuongee kiukweli tu. Msikilizaji utatusaidia kwenye nambari ya ujumbe mfupi wa maandishi
Ambayo ni 0683 802 966. Yaani tutumie ujumbe mfupi wa maandishi 0683 80 2966.
Hey, yani sasa wewe mtu unamuomba samahani. Sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Sawa, Najua nimekosea na ndio maana nakuomba samahani kwa sababu haikuwa kusudi, na ndio maana unaona nilikupigia simu mara tatu zaidi kwamba bwana kuna moja mbili tatu imetokea, ukasemaje hakuna tatizo. Aha, ngoja, hata kama ungekuwa ni wewe ungekubali. Nimepoteza muda wangu, alafu hapo kwanza eti unaniambia kwamba unataka kubadilisha location. Nabadilisha location kwa sababu si muda umeenda, alafu tunapokwenda pia naona twendeni hivyo hivyo, twendeni hivyo hivyo. Staki, staki, staki. Sasa jamani, inakuwa tena hutaki sasa, yeye unamlazimisha. Hivi kwanza mtu utapanda vipi tena chombo cha usafiri ambapo mtu yuko na makasiriko?
Dereva ana hasira namna ile, unapandaje kwenye chombo cha usafiri?
Na kaka hapoi, mama kaka hapoi ashuki chini. Aise, yule na wasiwasi ni wale watoto ambao walipokuwa wadogo akililia kitu mama usipompa anajitupa chini, na alipokuwa anajitupa chini mama yake alikuwa mchapi, anamwacha pale pale chini, anaenda anambembeleza, anampa kile kitu akiwa amelala pale chini kajibamia.
Tutarudi tuje tusome meseji zenu.
101.1
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Mbeya. Together tunawakilisha.